Moja ya kitu ambacho mashabiki zako wanakingojea siku moja kitatokea labda na kitabadilisha mziki wetu ni kolabo yako na Johmakini. Kuna uwezekano siku moja ikatokea?
Unakuaga kila siku unatumwa na wewe sijui nani unamtaja taja hapa, nishakwambia.
Mashabiki zako wanasubiriaga sana hiyo kolabo.
Mashabiki zangu wapi au sijaipataga hata message ya kuongea hivyo.
Sasa tunakutana na comment, huyu jamaa muulizeni kolabo yake na Johmakini inakuja lini, na hizi comment nakutana nazo sana. Maybe one time.
No. Niko na maisha wangu jali yangu. Yaani ndio hivyo yani. Niko na maisha wangu yani. Ndio hivyo yani.
Fidovato, mashabiki zako wanalalamika sana, ngoma ina trend sana pale YouTube, ina trend everywhere, lakini unawabania show, hawakuoni, hujawaalika kwenye matamasha, hawasikii matangazo ya matamasha.
Sasa ulize mapromota. Fidovato andagi show. Aulize hao mapromota show zipi. Sasa zinakuja kuna hao mawasafi manini. Tuwasikilize. Sababu we run the city, so tunasikiliza hizo show zinazokuja. Kawaida yetu Chuga. Watu wetu wa Chuga wenyewe hata wakiandaa show wanaita watu wa Dar. Sasa tufanyaje? Sisi tunapendwa sana, alafu sisi pia tunapendwa na watu wa Dar sana. Sisi pia unajua mtu anavyosema anavyopenda kuniharibia Fidovato mgomvi sijui nini. Mimi watu wa Dar siwachukii watu wa Dar. Ndio maana hata sijawahi kumdisi hata mtu mmoja Dar. Naona beef wangu ni wale watu wangu waliokuwa huku, kwa sababu hiyo ni reality beef. But I cannot just go to the mic eti seme ni mdisi msanii fulani wa Dar. Hapana, mimi siwajui wale, lakini hao watu nawadisi nao mimi nimekuwa nao na ni beef za zamani mpaka sasa hivi. Basi siwezi kuamka tu nikasema ni mdisi Lunya au ni mdisi sijui nani nani nani. Siwajui situation zao wala hatujawahi kuingia crash. Hawa watu na wadisi tumeshaingiaga crash. Mimi Dar es Salaam watu nawapenda wa Dar es Salaam wote. Yaani watu wa Dar mimi nawapenda kinoma kwa sababu na ndugu zangu mpaka Dar wanaishi pale Kariakoo, Kisutu, yani kila mahala Dar sisi wenyewe tuna restaurant pale. Kwa hiyo watu wanaposema video, yani mimi Dar es Salaam ni nyumbani. Unanielewa?
Okay.
Tanzania yote yani. But mimi ninapokuwa labda na problem na MC, mtu asichukulie oh huyu anachukia watu wote. No, no, mimi nawapenda wa Dar es Salaam wote.
Hebu niambie wewe, mwaka huu tukutegemea kwenye TMA, maana ngoma imetrend sio poa mwanangu.
Wewe nitegemee kokote tu, hata TMA yani kokote tu.
Ile ngoma lazima ichukue tuzo mwanangu.
Hamnaga lazima, hata isipochukua inachukua tu mtaa. Tuzo wa nini? Wanipe hela hivi. Sitaki lichuma lije lipauke. Nipe hela.
Okay. Niambie Fidovato, neno lako la mwisho kabisa baada ya kuwapa mashabiki zako chuga hiyo, wategemee kitu gani kingine kikubwa tofauti na ngoma na Black Queen?
Wazidi kuniombea Mungu tu, huo ndio ukubwa zaidi wa dunia. Niombee Mungu to stay alive na to stay healthy, vitu vizuri afu inakuja. Hicho ndo cha muhimu sana. Tumuombe Mungu pia sana kwenye kila kitu. Yeah.
Huenda kuna mtu anakutazama leo ndio mara yake ya kwanza, anataka labda kukufollow kwenye mitandao, anakupata pataje?
Fidovato official hapo fresh unanikuta. Ukienda sijui siko sehemu nyingi, ma TikTok Fidovato. Yeah, hizo sehemu mbili tu. Siko huko ma Twitter, sijui ma Facebook, asikogo huko ma vitu mengi. Hii mavitu yenyewe nilifungua juzi juzi tu chali yangu. Si unajua kwanza masimu yenyewe nilikuwa sijui kutumia. Kwa hiyo nilikuwa ni ile mambo ya, yani nimeenda kama Ulaya lakini masimu sio kama hivi kivile yani. Yani hata makompyuta mimi sijui kutumia kihivyo. Sio kwenda Ulaya tu ndo unajua kutumia mavitu, hamna. Unajua? Kwa hiyo haya mtandao amekujaga tu juzi juzi.
Yeah, kama ulivyoona hiyo ni exclusive na Fidovato Rambo, hitmaker wa Chuga hiyo, ngoma ambayo inasumbua sana Afrika Mashariki, lakini kwenye trendi za YouTube pale bado imeshikilia kinoma noma. Hakikisha pia unaingia YouTube unaicheki kama hujawahi kuicheki. Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndipo pahala pake. Update zingine mbalimbali, usiache kukaa nasi. Pia usiache kusubscribe account yetu. Karibu sana.
Nimetumia bidhaa za Ankal, unga wa poda ambao ni interior and exterior. Unabandika mikanda, unaskimu ukuta za nje na ndani, unafanya kazi vizuri sana. Nimeutumia hapa, nimeuelewa na unafanya vizuri sana. Ankal ni kama udongo wa Makkatul Muharram. Asanteni sana mafundi, tukatumie poda ya Ankal, ni nzuri sana.